Kile ambacho kinachojiri katika eneo hilo kwa misingi ya maandalizi ya uchaguzi wa siku ya Jumanne wiki ijayo. Nadhani unanipata vyema Carol, labda nakurushia upande wako hivi sasa utuarifu na kinachoendelea katika ukanda ambao unaowakilisha.
Asante sana Manzu. Tuko katika mji wa Nyeri. Kijibaridi ndicho kimechacha kabisa, digrii kama 13 hivi. Kwa hivyo ni baridi sana, na unajua huku ambapo kuna Nyeri kwa katikati ya Mlima Kenya na Aberdare, lakini hicho si kizuizi, bali watu wanaendelea kupiga siasa wakisubiri siku ya Jumanne ili waweze kuwachagua viongozi ambao wanataka kupitia haki yao ya kupiga kura. Nitakuwa nikizungumza pamoja na mwenzangu kutoka Radio Maisha John Mbuthia, lakini kabla ya hapo, kabla ya tudadisi siasa za Nyeri, taswira ya siasa za Nyeri zikoje, wacha tusikie kutoka kwa baadhi ya wenyeji wa Nyeri ambao ni washikadau vile vile, ni nini watataka serikali ya kaunti inayoingia, vitu vipi au masuala yapi wangetaka yapewe kipaumbele. Asante sana. Kwanza tuzungumze na jamaa mmoja hapa. Tueleze jina lako ni lipi na ni mambo gani ungependa serikali mpya itakayokuwa ikiingia baada ya siku ya Jumanne, mambo gani unataka yazingatiwe na yapewe uzito?
Kwa majina naitwa James Maina Mugo. Mimi ni mtu ambaye anajua shida za Nyeri kwa sababu nimekuwa mtetezi wa haki za binadamu, na mwaka huu pia mimi natetea kiti cha udiwani ama MCA huko Tigithi. Na shida ile tuko nayo Nyeri hasa ni ya maji ya kunyunyiza mashamba yetu, kwa sababu ukiangalia Nyeri huko pande za Kieni na hasa Sorio, kwa sababu ni subsidiary ya Nyeri, utapata kama serikali ingetaka kutokuwa inapatia watu chakula ya msaada ni waweke maji mashambani. Pia kuna jambo lingine ambao tungependa serikali iangazie, hasa ile juzi walipea maskuota wale wako katika colonial villages title deed. Lakini ukiangalia mtu amepewa kaploti kidogo na ako na familia kubwa, ingekuwa ni afadhali hao watu watafutiwe shamba, inunuliwe na watafutiwe settlement scheme ambao wataita makazi na wapanuke katika hali ya kilimo na kujitafutia chakula.
Naam, pengine nikikukatiza kidogo, ni kweli Rais Uhuru Kenyatta wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka alisema kwamba wakazi wote wa Colonial Villages wapewe hati za umiliki. Ni wote wamepata?
Bado sio wote, kwa sababu kuna kwingine kuna utata, kwa sababu kuna wao walisikia ati title deed zinapeanwa katika colonial villages, hata ingawa hata wale ambao wamefanikiwa na wakapanuka wakaenda, wote wameanza kurudi huko ili wakisikia watapata ploti, kwa sababu sasa wanaona kama zile zitakuwa commercial plots. Bado kuna shida na migogoro mingi.
Masuala yapi mengine ungependa yapewe uzito na serikali itakayokuwa ikiingia?
Ni hasa mambo ya barabara, kwa sababu barabara bado siko na shida, kwa sababu unaweza kupata kuna mahali hasa katika Nyeri County ama hapa county jirani, kupata barabara ya kuingia inakuwa ni balaa, ni shida kubwa.
Naam, asante sana kwa muda wako. Pengine tusikie kutoka kwa mwenyeji mwingine wa kaunti ya Nyeri. Jitambulishe, tuko katika KTN News, matangazo ya moja kwa moja. Jina lako ni lipi na ni mambo gani unataka viongozi utakaowachagua, ni mambo gani unataka wazingatie zaidi?
Jina langu naitwa Francis Guju Kimondo. Ningetaka hasa, maanake mimi ni mkulima, serikali hata ya kaunti iangalie hasa mambo ya kahawa, maanake wakulima wengi wanashindwa sana na ukulima juu ya kahawa, maanake hawana bolea, hawana hata hii dawa bei yake imeshapanda juu zaidi.
Wewe kwa hivyo ni mkulima wa kahawa, unapata hela nzuri ukilinganisha na miaka ya nyuma?
Hapana, maanake malipo ni duni na inakuwa duni, maanake hata hii cartel ya kahawa wagari tu wanaangamiza wakulima.
Kwa hivyo wazingatie kilimo.
Wazingatie kilimo.
Asante sana. Tusikie kutoka kwa mwingine tafadhali, jina lako ni nani? Utakuwa ukiwachagua viongozi wa kaunti ya Nyeri na viongozi pia wa kitaifa ifikapo Jumanne, mambo gani unataka yatiliwe uzito?
Sana sana
Kwa jina lako tafadhali ujitambulishe.
mi naitwa Njoroge Maingi, natoka Othaya.
Ile kitu ningetaka wale tunachagua kwanza governor. Governor tunataka apeane pesa kwa usawa. Pesa igawe kulingana na constituency. Sababu kama currently unaona projects, unaona kama Kieni, unaenda Othaya unakuta hakuna projects za county government, hospitali iko huko haijamalizika, lakini kama wakipatiwa 10 billion wagawe kulingana na constituency equally. Sasa hiyo constituency kuwe na watu wakae chini waangalie vile miradi watafanya, sana sana ya kilimo, shule, mabursaries. Hata kama tunasikia kuna kuwa na free education, we would like to boost our education, alafu to boost kilimo. Pahali kama Kieni huko ni pahali kunatakana maji, kuwe na maji na dams. Hizo dams ifanye irrigations, tufanye irrigations na kuwe na infrastructure mzuri ya mabarabara. Hii Nyeri County itakuwa na hiyo shida nyingi ya chakula itaisha. Hiyo ni kitu moja. Elimu ina shida sana hapa Nyeri. Unaona kuna watu wengi sana hawajiwezi. Kuna wengine wanajaribu kusomesha watoto wao hawajiwezi, lakini county government kuna pesa, wawe na kiti. Kwanza nawashukuru sababu walianza hii inaitwa Elimu Fund. Hiyo Elimu Fund waipanue, ipanuke kabisa mpaka wa university, ndio tuwe na watu wengi wana skills starting from the university level mpaka to the ile skill ingine huko ya masons and nini. Secondly, tungetaka wafungue hizi, wafungue polytechnics. Vije zamani ilikuwa na free polytechnics, ndio wale watoto wengi wakimaliza shule standard 8 and form 4 wapate skills, sababu we also lack skills in this county.
Okay. Asante sana, ndio tumalizie. Asante kwa muda wako. Kama ambavyo nilikuwa nimetaja, tuko na Bwana Kamau au John Mbuthi wa Radio Maisha. Tukimalizia kwa sababu muda unayoyoma. John, unaonaje siasa za Nyeri? Taswira, wanasema siasa za Nyeri kidogo zimetulia, hakuna pilka pilka au mshike mshike ambao watu walikuwa wanatarajia. Unaonaje wewe?
Kwanza kabisa naweza sema kuwa siasa kidogo dakika hizi za mwisho mwisho zimebadilika. Kama unavyojua, yule ambaye alikuwa ni nambari ya tatu alikuwa ni mwaniaji huru Thuo Mathenge. Baada ya kutolewa katika sajili ya IEBC, alimuunga mkono gavana wa sasa Samuel Wamathai, na kwa hivyo ni kumaanisha kuwa gavana Samuel Wamathai ambaye ni mwaniaji huru akiungana na Kokoriko ambaye alikuwa anataka kuwania ugavana pamoja na Thuo Mathenge, hao ni wawaniaji watatu wa ugavana.
Naam, alikuwa mwaniaji
Na upande ule mwingine ninaona kidogo mwaniaji wa Jubilee ambaye ni
Dr. Gakuru.
naam, kidogo siasa zake ziko chini kwa sababu mimi sijamuona kwa muda mrefu na baada tu ya nomination.
Na pengine wafuasi wake watapinga matamshi yako, lakini yupo pia na pia Bwana Patrick Munene wa chama cha DP. Kwa hivyo wanaogombea kiti cha ugavana ni watatu pamoja na wagombea wenza wao. Kwa hivyo ni three horse race kama vile Waingereza wanasema. Gakuru, Patrick Munene na gavana aliyepo sasa ambaye ni Wamathai. Unaona wanapelekana vipi?
Kwanza kabisa naweza sema kidogo siasa za Nyeri hazijachangamka sana ukiangalia maeneo mengine katika kaunti zingine. Lakini kile ambacho ningesema kwa sasa ni kuwa vile ambavyo nimesema, Thuo Mathenge kwa sababu alikuwa na wawaniaji, alikuwa na supporters wake. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa Thuo Mathenge wale hao supporters wake wakimpigia gavana wa sasa Samuel Wamathai kitakuwa ni kivumbi kikali.
Naam, nafikiri ni udadisi tosha kabisa. Tutarudi kwako mtazamaji kukueleza zaidi kuhusu taswira ya siasa katika kaunti ya Nyeri. Tuko pamoja, tumekita kambi hapa katika kaunti ya Nyeri tayari kukupasha yote yanayochipuka kuhusiana na ulingo wa siasa za kaunti ya Nyeri na eneo la kati kwa jumla, na kurejesha kwako Manzu.
Naam, kabla haujaenda Carol Nderi, kidogo tu naomba utufahamishe, tumeangazia sana sehemu ya Nyeri, lakini katika eneo la kati ni eneo pana zaidi ambapo kuna siasa inayopigwa katika maeneo hayo. Labda utupe taswira pia katika baadhi ya maeneo mengine hali ya siasa iko vipi, na labda mmeweza kusikia kutoka kwa wenyeji maandalizi yao yakoje kuhusiana na shughuli hii ya uchaguzi mkuu.
Naam kabisa Manzu, kweli sio Nyeri tu. Hata vizuri kwamba KTN News ina timu kubwa kabisa, tutaweza kuwakilisha maeneo yote, sio tu hapa katika kaunti ya Nyeri. Kuna kaunti jirani pale Kirinyaga ambapo tunaona safari ni kati ya Bi Waiguru na Bi Karua, wanawake wawili ambao wanapimana misuli kabisa kuona ni nani atakayeibuka mshindi. Vile vile hapa kaunti ya Murang'a kunaye gavana wa sasa Mwangi wa Iria. Baada ya Jamleck Kamau kuondoka hawanii kiti hicho tena. Kwa hivyo Ni kama Wa Iria pengine ana ulingo mkubwa kabisa wa kuchezea siasa, lakini pia pale tuweza kudhibitisha kuona ni vipi kuna maeneo mengi, kuna hata Meru upande wa Mlima Kenya, kuna hapa Laikipia kaunti jirani na Laikipia ambapo tumetaja, kuna Kirinyaga, kuna Murang'a, kuna Kiambu, kuna eneo pia ukielekea katika kutoka Nanyuki, kuna maeneo ya Isiolo, kuna maeneo ya Marsabit na kadhalika. Kwa hivyo KTN News nadhani tuko tayari kabisa, hata sio nadhani, nina uhakika kwamba tuko tayari kabisa kukujuza wewe mtazamaji kuhusu siasa jinsi zinavyochezwa katika maeneo haya. Manzu.
Asante sana, alikuwa anataka kusikia hakikisho hilo kwamba tumetanda na tutakuwa tunawaletea taarifa katika eneo la kati. Tuna wanahabari wenzetu ambao wako katika maeneo ambayo tutakuwa wakitupasha habari ambazo tutakuwa tunakuletea mtazamaji popote ulipo. Kumbuka hii ni stesheni yako ya uchaguzi ya KTN News, hivyo basi tutakuwa tutakuletea taarifa kama hizo wakati ambapo uchaguzi unakaribia. Moja kwa moja naarifiwa ni kurejea.